Kwa jina naitwa Fatia Hemed Saidi, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba. Kwanza kwa kweli ni heshima kubwa ambayo tumeipata wana Pemba, lakini hususan ndani ya mkoa huu wa Kusini Pemba. Nikiwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu, heshima hii tumeipokea kwa mikono miwili kwa sababu tumezindua kampeni ndani ya mkoa wetu wa Kusini Pemba pale Gombani, lakini leo heshima hii imerudi tena kwetu sisi wana Kusini Pemba ndani ya wilaya yetu ya Mkoani, miongoni mwa wilaya mbili ambazo zipo katika mkoa wetu wa Kusini Pemba. Kwa kweli tumejipanga sisi Pemba tulivyo, tunapokea kwanza kwa mikono miwili, na kwa sababu tunamuunga mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kipenzi chetu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, lakini akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kwa nini tuseme tunamuunga mkono? Tunamuunga mkono kwa sababu aliyoyafanya Dr. Mwinyi ndani ya mkoa wetu wa Kusini Pemba ni makubwa sana. Katika utekelezaji wa ilani tunasema amevuka asilimia ya utekelezaji wa ilani. Tukianzia kwenye elimu, tukenda kwenye afya, lakini tukaenda kwenye miradi ya barabara, tukenda kwenye masuala ya wajasiriamali, kwenye masuala ya wazee. Kwa kweli ndani ya mkoa wetu huu wa Kusini Pemba hakuna sehemu ambayo Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameacha. Amemgusa kila mmoja. Hii kwetu ni heshima, tunajivunia. Na kwa maana hiyo sasa sisi wanakusini tunasema kwamba itakapofika tarehe 29 Oktoba hatuna mbadala, tunaenda kutiki kwa Dr. Mwinyi. Na ushahidi wa hayo umeonekana siku ya ufunguzi wa kampeni hapa Kusini Pemba, ndani ya mikoa yetu hii miwili hapa Pemba. Maana yake sasa tukijaliwa kesho kwenye ufunguzi huu ama kwenye mwendelezo wa kampeni za wilaya ambayo tunaanza na wilaya yetu hii ya Mkoani ndani ya mkoa wetu, tutakuja watu wengi sana. Na mimi mwenezi wenu wa mkoa, msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, naomba kuwakaribisha wana CCM wote, wapenda amani, wapenda maendeleo, wa makundi mbalimbali, vijana, wanawake, wajasiriamali, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara, lakini na makundi mengine mbalimbali, wajitokeze kwa wingi kuja kusikiliza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka hii mitano ambayo tunaelekea, ambao ni 2025 2030. Mambo mazuri yatafanywa, kwa hiyo tuje tusikilize namna kipenzi chetu anavyoendelea kunadi sera zake kwa ajili ya kuendeleza, kwa sababu amefanya mengi, lakini kwa ajili ya kuja kuendeleza kwa miaka mitano mingine ndani ya visiwa vyetu hivi vya Pemba, lakini ndani ya mkoa wetu wa Kusini Pemba. Kwa kweli tukizungumzia suala la uhai wa chama ndani ya mkoa wetu wa Kusini, ama tukizungumzia Pemba kwa ujumla, mimi niseme CCM iliyokuwepo zamani siyo ya leo, kwa sababu maendeleo ambayo yamefanyika ndani ya miaka hii mitano ya chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yamewavutia kwa kweli watu wengi, suala ambalo linaipa uhai Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kila tunapopita, kila nyanja, kila pembe ni Dr. Mwinyi na CCM, ni CCM na Dr. Mwinyi. Jambo hili limedhoofisha mikutano yote ya wapinzani wetu wakiwemo ACT, ambao ndio chama kikubwa cha upinzani ndani ya tuseme Zanzibar yetu.
Kwa kwenye mikutano wao mara hii mambo yalikuwa mabaya
Yaani ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Sisi jana mkoa huu tulifanya uzinduzi wa kampeni katika majimbo yetu matatu. Tulifanya jimbo la Ziwani, tulifanya jimbo la Mkoani ambapo tupo hapa sasa hivi, lakini tulifanya katika jimbo la Wawi. Lakini juzi tulifanya uzinduzi wa kampeni ndani ya jimbo letu la Kiwani. Mikutano yetu ile ya jimbo hawajaifikia kabisa. Haijafikiwa kabisa, yani wapinzani hawajafika hata ile mikutano ya jimbo, maana yake hawajakaribia hapa Pemba.
hapa Pemba.
Kwa maana ya kwamba CCM hapa Pemba iko hai, na kama hawaamini waje washuhudie, na kama wanasema ni uongo haya tunayosema wakafanye tuone, na wao wajaze kama ambavyo tunajaza sisi. Kwa hiyo Niendelee tu kuwatoa hofu wale ambao wana hofu labda na Chama cha Mapinduzi. Pemba mara hii tumeamua tunaenda kutiki kwa Dr. Samia, tunaenda kutiki kwa Dr. Mwinyi, lakini tunaenda kutiki kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na mara hii hapa Pemba ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya 95%. Maana yake, na hiyo inajionyesha kwenye mikutano yetu yote ya kampeni. Na ushuhuda wa hayo, kesho katika kampeni zetu hizi za wilaya, waje washuhudie nondo za Chama cha Mapinduzi, waje washuhudie uhai wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Pemba yetu. Lakini pia naomba niendelee kuwatoa hofu, kuna vijineno vinaendelea, wanadhani ama wanasema kama wanasafirisha watu kutoka Unguja wanakuja kujaza mikutano ya Pemba. Sio kweli, sio kweli kabisa, na huo ni uongo. Sisi Pemba tunajitosheleza kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndani ya Pemba kipo hai na ni chama ambacho kimeota mizizi, na mara hii tunaenda kuonesha tofauti kabisa. Kile ambacho watu wanaamini labda kwamba imejengeka Pemba ni ngome ya upinzani, naomba hiyo concept itoke kabisa ndani ya vichwa vyao. Hiyo sio kweli. Sasa Pemba ni ya CCM. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!